Tuelekee Kamulu. Familia moja huko Kamulu, Nairobi inatafuta haki baada ya kundi la vijana kuingia shambani mwao na kuanza kukatakata mazao shambani, shamba la ekari zaidi ya 5. Baadhi ya mazao yaliyokatakatwa ni pamoja na ndizi, maembe na mahindi katika shamba lao la pekee wanalotegemea na kuishi. Catherine Wangoi ambaye ni mmiliki wa shamba hilo na ambaye tayari amestaafu amesema kuwa walinunua ardhi hiyo miaka 30 iliyopita na wamekuwa wakiishi kwenye shamba hilo. Vijana hao ambao walikuwa na mapanga, silaha butu, wamekuwa wakiingia shambani humo tangu siku ya Jumapili na wamekuwa wakitishia familia hiyo kwa silaha. Wanasema wameelezwa wahame, lakini wanastakabadhi za kuonesha kwamba shamba lao ni shamba ni lao. Wanasema wametafuta msaada katika kituo cha polisi cha Kamulu, lakini hawajasaidika licha ya kuwa na barua ya kusitisha tishio hizo kutoka kwa mahakama.
Sisi tunaomba kabisa wale ambao wako usukani wakati huu waamuke, waonee wale ambao ni senior citizens kama sisi huruma, walete ukweli, ukweli uletwe manani, na ndio tuweze kuretire tukiwa watu ambao wanaweza kusema kweli tu wananchi.
Huwezi kukaa hapa karibu miaka 30, yule mtu anakuja miaka 2 anasema iko na barua ya hii shamba. Hiyo ni miti mumeona hapa. Hiyo iko karibu miaka 30 au 28, hiyo miti imesimama hapo. Walikuja kuji makufyeka miti yangu hapa. Miraa yangu ilikuwa hapa. Vitu mingi wameharibu sasa. Kwa hivyo hii ni gang imekuja ikachukua ofisi hiyo na nguvu.